Jana ilikuwa ni siku ya wamama duniani. Unafahamu kwamba kuna tofauti kati ya siku ya kina mama na siku ya wanawake. Unapozungumzia siku ya wanawake, Women's Day inakuwaga mwezi wa 3 of course, na huwa inasherekewa na kila mwanamke, binti yoyote ile huwa inamhusu. Lakini siku hii ya wamama ambayo huwa inaadhimishwa tarehe 8 ya mwezi wa 5 kila mwaka huwa ni pekee kabisa kwa ajili ya wale mama ambao wanaitwa mama, kwa maana kwamba tayari wana watoto. Kwa watu wengi sana macho yetu yalikuwa kwa Diamond Platnumz kuona kwamba atafanyaje, kwa sababu watu wengi sana huwa wanafikiria labda anaweza akafanya kitu kwa baby mamas wake, kwa sababu wale nao ni kama mama ambao yani wamemheshimisha kuwa kama baba, unafahamu. Kwa hata wale pia wameweza kuitwa mama kwa sababu yake yeye. Kwa apart from Mama Dangote, lakini pia hata wale siku hii pia inawahusu. Lakini Diamond Platnumz hakuweza kufanya chochote kile kwenda kwa baby mamas wake, ila ameweza kufanya kitu kwenda kwa mama yake mzazi. Ni jambo zuri sana kumkumbuka mzazi wako katika hii siku pekee, kwa sababu unafahamu bila ya yeye basi wewe usingekuwepo, na kama usingekuwepo basi jina lako pia, yani ukurasa wako ambao uko nao sasa hivi, no matter ni peji ngapi mpaka sasa hivi zimeshatumika, lakini ni kwamba bila mama bila baba inakuwa ni kazi bure. Na unajua mara nyingi sana wazazi, yani nazungumzia mama, ndo wanakuaga yani sijui nizungumzeje hii, lakini watoto wengi sana wa kike wa kiume unakuta mapenzi mengi sana yapo kwa mama. Yani tuseme ukiachana na mapenzi, yani mama amekuwa na vitu vingi sana vya kuvifanya juu ya mtoto kiasi kwamba hata baba sometimes yani hawezi kuvifanya hivyo vitu. Na ndio maana mtu unapokuwa na kujua kabisa umuhimu wa mama katika maisha, basi ni lazima ufanye kitu kwa ajili ya mama. Na Diamond Platnumz, hope tunayajua maisha yake namna ambavyo yalivyokuwa yeye na mama yake tu, kwa sababu ndo vile juzi kati tu hapa ndo ametuambia kwamba alimfahamu baba yake akiwa tayari ni mkubwa na hakuenjoy naye kwa sababu tayari alishafariki. Mzee Abdul ndo yule ambaye alimtelekeza kipindi kile, alivyopata ustaa ndo ameanza kujileta leta, lakini maisha yake yote alikuwa ni mama yake. Tulale njaa tusilale njaa, tule tusile, uoge usioge, wewe ulale wapi, chini kwenye mkeka ni wapi, lakini mama ndo alikuwa sambamba naye, mama ndo amechochea kipaji chake mpaka sasa hivi. Na ndio maana wengi sana wanasemaga mwacheni mama Diamond aringe, kwa sababu alipotoka na mwanae hakuna mtu ambaye anaijua safari yao. Na ndio maana Diamond mara nyingi sana huwa anafanya vitu vingi kwa ajili ya mama yake. Asilimia kubwa pia ya miradi mama yake anaisimamia, si kwamba yeye hawezi, lakini mama pia ana nafasi kubwa sana katika maisha yake. Hivi katika siku ya wamama, ya kina mama duniani ya mwaka huu hapa, anazungumzia siku ya jana, Diamond Platnumz pia aliweza kufanya kitu kwa ajili ya mama yake. Unakumbuka hata siku ya wanawake pia aliweza kufanya, alimletea zawadi. Tunaambia kwamba hata Zuchu pia alimletea zawadi mama Dangote, lakini hapa tunaona namna ambavyo yeye Diamond amemletea zawadi mama yake ya matunda, maua, na bila shaka kuna zawadi nyingine akaandika, matunda kwa ajili yako mama yangu, nakupenda sana, na hii sana haijawahi kujulikana ni nini. Happy Mother's Day from Nasibu. Yeye na yeye mama Dangote akareply akasema shukrani mwanangu Nasib Diamond Platnumz. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyokuwa, ametupostia hivyo mama Dangote kupitia kwenye Instagram page yake, Insta story yake, kuonyesha kwamba mwanaye alivyomkumbuka katika hii siku njema kabisa, mwanaye alivyomkumbuka na kutambua mchango. Najua bana kuna watu wengine wakishafanikiwa wazazi wanawasahau kabisa, wanasahau kwamba bila ya wazazi wao usingefikia hapo. Sasa kwa mafanikio aliyokuwa nayo Diamond Platnumz kweli, na ndio maana hata yule baba yake, I mean Mzee Abdul, watu walikuwa wanamuona wanamsema sana Diamond, kumbe hawajui siri iliyopo ama hawajui story iliyoko nyuma, yani hawajui nyuma ya kamera kuna nini. Diamond ni mtu ambaye ameenda na yeye, yani ni mtu ambaye ameshirikiana na yeye huko, ni ngumu sana kumwacha. Na ndio maana hata kuna siku somebody huyu kaka wa Diamond Platnumz, I mean Romy Jones, kuna ujumbe ambao aliuposti kupitia Instagram page yake, kwa maana kwamba kuna watu ambao walikuwa wanampiga vita sana kaka yake kipindi hiko anaanza, na ndio wao wao ambao sasa hivi wanahitaji msaada. Na Diamond unajua anafanya kazi, yani amewajiri asilimia kubwa pale Wasafi wako ndugu zake, kwa sababu anajua kabisa Ni ndugu zangu na mimi nina hizi kampuni, kwa nini wasifanye kazi hapa? Usafi pale kuna ndugu zake bana, Wasafi Media hivyo. Kwani mtu ambaye ukiwa naye vizuri basi hakika hatokuacha. Kwa wale ambao wanamlalamikia Mzee Abdul sijui nini, jua kwamba hafanyi hivi Diamond bila kuwa na sababu. Kama mama yake anamfanyia hivi, kwa nini na kule napo asifanye? Kama Esma Platnumz anafanyiwa hivyo na Diamond na watu wote wa karibu na Diamond, kwa nini asiweze kufanya kwa yule kama kweli alimtendea mema kipindi kile hana kitu? Kwa hiyo huyu ni Mama Dangote, ana enjoy maisha. I mean, ana enjoy maisha, matunda ya mtoto wake, na inapendeza kweli kweli. Na wengine wakasema kuna kuzaa na siku ile Mama Khadija Kopa alisemaga kuna kuzaa na hivyo hivyo. Kwa watu wengi sana wakamfikiria vibaya. Kumbe alikuwa anamaanisha ndo kama hivi, kwa maana kwamba kuna yule ambaye unazaa na unajua kabisa baadaye unakuja kuona matokeo ya kuzama ya kuwa na mtoto, kwa sababu yule mtoto anapofanikiwa ni lazima arudishe fadhila kwako wewe mzazi. Umemsomesha mpaka amekuwa daktari, mpaka ameweza kufikia ndoto zake ya kuwa mwanajeshi au polisi, mpaka ameweza kufikia ndoto zake za kuwa mwanasheria, mchungaji ama nani hivyo. Kwa zile fadhila anapozirudisha kule ndo watu wanaita kuzaa. Lakini kuna wale wengine ambao ndo hivyo sasa, yani kwamba wamepata mafanikio wanakula bata tu huko na watu wengine kubadili magari, kufanya nini, na wana uwezo, lakini wazazi wao wamewasahau. Yani wamewasahau kabisa kabisa. Kama kuna wazazi mpaka mama apige simu, mama kawekwa kule kijijini kabisa, nyumba hata haifai kwa yeye kukaa, afu angalia status ya mtoto yupo yuko Dar es Salaam anakula bata, vinakuwa ni vitu ambavyo si vizuri kabisa. Lakini Diamond ameendelea kushow love kwa mama yake, na si kwa mama yake tu bali kwa ndugu zake wengine wa karibu, kuonyesha namna gani bado anawathamini na chochote alichokuwa nacho basi ni lazima awagaie wenzake. Je, wewe umefanya kitu gani kwa mama yako katika siku hii ya wamama duniani? Mama yako umemfurahisha vipi wewe? Kwa sababu inapendeza na hata mama pia anajisikia vizuri. Ni sawa, si lazima ufanye tu kwa siku hii, lakini siku special pia ina uzito wake, siku ya mama duniani. Una mama, una feel proud kuwa naye mama, unamletea zawadi pale kama ambavyo Diamond amefanya. By the way, hata kwa upande wa Zuchu pia nimemwona amemposti mama yake Khadija Kopa. Alikuwa yeye Zuchu pamoja na nani yule? Alikuwa na yule meneja wake Doris Mzirai. Yes, wamefurahia kwao kwa upande huo. Sijajua kwa zawadi alizompatia mamake, kwa vyote ambavyo tunapaswa kuviona, vingine ni vya siri, lakini kama mtu unatambua muhimu basi lazima ufanye kitu. Hata kama hauna kitu zawadi, basi unaweza tukamwendea hewani ukampigia simu, jamani mama, hata hujachelewa pesa mama, nilijisahau kujikosha vile. Jana kwa siku ya mama, mama yangu chukua ya vocha, inakuwa inapendeza jamani, inapendeza. Anyway, mtazamo wako ni nini? Achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.